Na mimi ndio Sifuna. My friend, ndugu yangu Alfayo, unajua ni mtu msomi sana, ameenda shule. Unajua ukipeleka mtoto shule, akienda kusomea lawyer. Sasa kuna ma lawyers wako. Ukijua lawyers wako, mbona upeleke mtoto shule? Sio kana kwa nyumba. Sasa ndio akili ya kina Alfayo. Kama anasema Waluhya wamechanganyikiwa, by the way mimi ni Mluhya. Kama anasema Waluhya wamechanganyikiwa, huyu ndio Mkisii amechanganyikiwa. Kama anapika Mkisii mwenzake, Wakisii wote wako side moja. Na yeye anasema Matiang'i anaweza kuwa president, yeye ako wapi? So ndio ishi Central. My friend, sijai sema one term, lakini Ruto ni one term real. One term real how? Tangu enzi za kale kuna watu wanapika kiukabila. Ukweli uongo? Na ama ndugu zangu wenye wanatoka hapa kwa maji wanatania wakisema huyu apiti apiti. Na kura yao sio hata haifiki milioni 1. Haifiki. Sasa my friend, acha kuchapa hii kifua, mlikuwa mnatumia Mkamba, mnatumia Mkisii, mnatumia Mluhya na tena mnachapa kifua. My friend, tutawapanga raundi hii. How the way we are going to defeat William Ruto kwenda sokoni asubuhi mapema. Nakwambia hivi. Vile kura wao wanapiga kiukabila kwa saa hii. Ongoja, wacha nikujibu. Kwa saa, my friend, ongoja nimjibu. Nairobi ODM tuko na wabunge 9. Nyinyi mko na 5, sisi tuko na 4, tuligawana katikati kwa sababu ya ukabila. Lakini sasa tunakuja hapo. Sasa nakwambia hivi my friend, mbona William Ruto anaenda nyumbani asubuhi? Province ama Central yote, si hasira hapa, tuko kwa kanisa my friend, ukasirika hiyo ni yako. Kura kutoka Mlima Kenya. Sasa huyu jamaa sahau. Kura kutoka Ukambani, Kalonzo anatembea nayo kwa mfuko. Sasa hata akipika kona ameenda nayo. Hakuna bargaining power hapo. Central sasa hivi ukiingia kwa Wakisii huko my friend Matiang'i ameweka sasa Simba Arati aongei. Simba sasa amenyeshewa. Ama sasa unasikia sauti iko wapi? Na hizo ndio kura. Kitu inafuata my friend, sasa Western sasa sisi kama Sifuna. Kuna mtu mwingine anaongea hapa ati oh, wanasema Natembeya, wanasema Sifuna. Natembeya juzi alikuwa citizen my friend. Unasikia vile anaongea. Very intelligent guy. Hana shida na watu wa Mulembe so long as we are being united kwenda kwa hiyo meza. Umesikia Natembeya anasema anaenda kwa meza peke yake? My friend, kila mtu atengeneze, apike kona, akose kupika kona, hiyo ni mambo ya nyumba yetu, tuachie sisi tuone vile tunapanga nyumba yetu. Mwanipata mzuri? Wakati wa meza ikifika tukutane kwa meza tuelewane. Kitu inaweza kuambia William Samoei Ruto, unajua watu wengine wanasema ati president anaweza akatolewa na one term. My friend, achana hii akili ya upotofu ya kitambo. Sasa tuko in digital era. Hata sasa unaangalia kwa mitandao. Sasa my friend, tungekuwa na hii akili ya kitambo, Raila tumeandamana miaka ngapi? Tumeifika State House, tumeifika kwa parliament. Siku ile tulimtoa hapa airport, tumetembea, tumejaa, tumejaa, tufika hapa tukafungiwa. Tukarudi Likoni Road tukafungiwa. My friend, vijana na siku moja waliamka wote wako parliament. My friend, hii akili yako ya uzee achana nayo. Sasa kuna vijana tumeandika, hata sasa ukiacha simu kwa meza, mtoto atakuja akufunze kitu nyewe hujui na wewe simu ni yako. That's the world we are living now. Lakini wewe kama bado kuna akili ya uzee kitambo, ati unajua president anaweza akatolewa, sasa atatolewa, hata mkatae mruke mruke chini, aweza akatolewa. Hiyo akili my friend, kaa nayo kwa nyumba yako na bibi yako, lakini vijana wadogo watawatengeneza maneno, watatengeneza hii inji. Sasa my friend, vijana wanaitwa Gen Z, hawana ukabila. Na sasa hao ndio wako kwa platform. Mbona mnasema Sifuna anaitwa? Sifuna ameona amesha win the hearts of Gen Z. Na ana speak the reality to the power.
One term.
One term. Na my friend, wewe kutuambia Musalia atakuwa atapata hiyo kiti. My friend, Musalia kupata akose kupata it has not any impact on me. Musalia ni mtu mwenye alitolewa kwa nyumba na akapelekwa State House. Musalia hajui siasa. Siasa Musalia, wewe umeona siasa akipiga siasa? Hata akiwa kwa bodi akichukua microphone, hakuna mtu anataka kumsikiza. Hiyo si mwanasiasa. Wanasiasa ndio wamesaliwa Western my friend, na hii regime yao waachie wafanye kazi, na sisi ndio tuko nyuma yao, na sisi ndio tunapiga kura. Hata tuongee hapa maneno 100, mimi niongee nini? Mimi kama Sifuna ako kwa roho yangu, nitatembea na yeye. One term. Hiyo ndio natembea na yeye. Sasa wewe ukiona uko na hiyo mentality, president anaweza akatolewa, watch the space na uangalie, utaona kitu inafanya nini, itatendeka. Lakini watu wamemkapa subscribe, sisi ni Sifuna. Tumfinance, wakati wa meza ikifika tutaongea na tuhakikishe Ruto amefanya nini, ameenda nyumbani.
Hata tulikuwa wengi hivyo.